Nimejifunza kuwa nitakapofika kijijini kwangu nikapate wanakikundi angalau wapate mikopo halmashauri ya kina mama ile 5%. Sambamba na hilo, tumeambiwa tunafunguliwa akaunti za matumizi za kina mama ambazo zitatusaidia sisi wakina mama ambaye ni wa kule chini vijijini kuwezesha wale wamama ambao walikuwa wako kwenye vipinzani tuweze kuwavuna waje kwenye chama chetu.
Mimi nashukuru nimejifunza kitu ambacho ni jinsi nilivyokuja na ninavyoondoka, kuna kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo nitazidi kujifunza zaidi na zaidi. Kwa kweli nimejifunza kitu sana sana. Chama kama chama sasa hivi naona mwenendo wake kinaenda vizuri, wanaajibika viongozi ipasavyo, na nina uhakika kwa sasa hivi, yani sasa hivi naona ni CCM peke yake ndio itakayotawala, hamna tena upinzani wa aina yoyote utakayejitokeza mbele yetu. Wakina mama wote tumesimama imara, kwa sababu wamama kama wamama sisi ndio ya wanawake. Jumuiya ya wanawake iko vizuri na mwenendo inayoenda kwa kweli sasa hivi hata misimamo yao na uongozi wao sasa hivi naona utakuwa makini na uko makini, kwa sababu wameshagundua madhaifu yaliyokuwepo nyuma.
Najisikia faraja sana. Ina maana hata nikionekana kwenye runinga nitakuwa nimekuja kuwawakilisha wenzangu ambao hawajafika, viongozi wenzangu. Na elimu ambayo nimeichukua siku ya leo ni elimu makini sana, ambapo nitakwenda kuwa na msimamo nao pamoja na kuunda vikundi vya ujasiriamali. Kwanza, jambo la kwanza namwombea Mwenyezi Mungu ampe uhai ili aweze kutuelimisha zaidi elimu ya ujasiriamali kila eneo. Na tunamwombea Mungu aweze kufika kwenye vikundi vyetu ili aweze kutupa elimu zaidi.
Kuna vikundi ambavyo tumevianzisha kutoa elimu, lakini kwa kupitia semina hii nimeona kwamba kuna elimu ambayo nimeipata ambayo hata nikirudi, kwa kuwa na mimi kwenye kikundi hicho ni katibu, nitaenda kuwaelimisha, tutajua ni jinsi gani tunaweza tukajipanga, tukaanzisha vikundi zaidi, na nitawahamasisha kina mama kuanzisha vikundi na kupata mikopo. Kwa hiyo tulikuwa tushirikishwi, lakini namshukuru Rais wetu kwa kuweza kutuunganisha kupitia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka hadi matawi. Naamini nitakapotoka hapa nikifika, kitu cha kwanza kufanya nitaenda kuanzisha, nitaenda kunanihii vikao, nitaendeleza vikao, kuhamasisha, tukaendelea zaidi kuunda vikundi na kufanya mambo mengi kwa faida ya maendeleo ya
Unaitwa Janet Filipo Mbise, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Ngurdoto. Nashukuru sana uongozi ulioko madarakani kwa sababu kwa sasa hivi sisi wakina mama wa matawi mara nyingi tulikuwa wa viongozi wetu wa wilaya na mkoa tulikuwa tukiwaangalia labda kwenye TV tu au kwenye mikutano mikubwa, lakini napenda kwamba sasa hivi kuanzia mkoa mpaka wilaya na kata na matawi tuko timu moja.
Mwenyezi Mungu kutuletea rais ambaye anajali sana wanyonge, yaani amekuja kwetu sisi watu wa chini. Siku zote yani tumeteseka, watoto wetu walikuwa hawasomi, wakina mama hakuna aliyekuwa anatujali. Kwa hiyo elimu hii yani imetufungua sisi kina mama, yani tutawaelimisha wenzetu na chochote hakitoenda pembeni basi. Yaani hao ikiwezekana wakamatwe na wao, yani wawekwe katika kundi la mafisadi, wawekwe ndani ili watu wote wafaidike. Yani keki hii ya Watanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi tajiri. Kwanza mimi yani sijawahi kumpa pongezi rais, yani leo naomba yani rais nampa pongezi nyingi, yani hongera nyingi, kwa sababu ni mzalendo wa nchi hii. Yani huyu dada nimempenda kwanza, ni jasiri, anajiamini, yani huyu ndo ataikomboa hii Meru. Meru ilikuwa imeshapotea. Yani kina mama wanahangaika kila siku, utakuta labda ndizi mitaani, yani na mifuko ya ndizi nini, wanaenda sokoni, lakini hamna chochote wanachoambulia. Mwisho wa siku yani kulia, watoto wao wako manyumbani, hawajaenda mashuleni, yani wameenda shule lakini hawajapata ajira bado. Kwa hiyo hii Meru yani imefunguka na watoto wao watapata ajira.
Na mama Tanzania wilaya ya Meru, nashukuru kwa uwezeshaji wa leo, uko vizuri, uongozi wa mkoa na wilaya uko vizuri, ila tunaomba wakina mama wasijifiche, wasilale. Kuna hali nzuri ya maisha kuwakomboa kina mama, kuna mikopo ya kina mama, lakini inabidi tupate utaratibu wawe kwenye vikundi na wanawezeshwa na wawe wazi.
Wasiogope, wajitokeze. Sasa hivi sio kile kipindi cha nyuma cha umangimeza. Sasa hivi mtu awe wazi na aongee shida yake, ili mradi usiwe na kuzunguka zunguka au kwa ajili ya kumkomoa mtu. Tupate utaratibu na tutafaidika na tutainua, tukimpongeza rais wetu, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na taifa pia. Viongozi walikuwepo, lakini kulikuwa kumeshaondoka ule moyo wa uzalendo, kulikuwa na ukiritimba na umimi, na mtu anafanya kitu kwa faida yake, ni kwa ajili yangu na familia yangu. Mtu wa chini abaki. Kwa hiyo aliyekuwa nacho alitakiwa awe nacho, na ambaye hana abaki alivyo. Kwa hiyo kulikuwa hamna kusikilizwa, na walikuwa hasa wakina mama hawathaminiwi.
Mwenyekiti wetu wa mkoa Yasmini Bachu kwa kutuona kwamba wakina mama tulikuwa katika hali ngumu, lakini nadhani katika uongozi wake atatufanya wakina mama tuwe katika hali ambayo na sisi ambaye alikuwa hana na yeye pia atakuwa nacho. Moja, anashughulikia masuala ya wakina mama kwenye masuala ya ushuru, kwa sababu nakuta mwanamke mmoja mwanamke yuko sokoni anauza gunia moja ya mahindi anatozwa 1000, na yule yule anayelinunua pia naye analipia 1000. Lakini nadhani mwenyekiti wetu wa mkoa atatusaidia hilo kuliondoa, kwamba hata kama ushuru basi unatakiwa uwepo, alipe mtu mmoja. Lakini nadhani kwamba sisi wakina mama tulikuwa tunanyanyasika kwa sababu tulikuwa hatuna mtetezi. Mtetezi wetu mimi nadhani mwenyekiti wa mkoa atakuwa mtetezi.
UWT mkoa. Kwa kweli pale kuna vibanda vingi vya biashara, lakini kuna njia nyingi sana za kuingiza mapato kwenye UWT. Lakini sisi kama wanawake hususan wanaotoka kwenye kata zetu hatujawahi kuona faida yoyote inayotokana na UWT. Viongozi waliopita ilikuwa tunaachana tu pale kwenye kura, lakini tumepata kitu cha ajabu na tumeshangaa kwamba imekuwa kuwaje huyu mbona anakuja tena huku na kufuatilia wanawake wanaofanya biashara zao kuwasaidia. Tumeona ni kiongozi wa ajabu sana. Lakini pia nizungumzie kwa kata yetu ya Ngarenanyuki. Tunaletewa mara nyingi sana mazao kutoka mashambani huko na sehemu mbalimbali. Anaeleta gunia la mahindi analipa shilingi 1000. Lakini mimi ninayepokea ninalipa shilingi 1000 kwa gunia lile lile. Lakini ninatandika kirago chini, maana soko letu halina kivuli. Tunaweka chini, hatuna yani mazingira magumu wakati wa mvua. Mvua inanyeshea mazao yetu, inanyeshea ile biashara. Hatuna vibanda, lakini bado pale ulipotandika jamvi napo unapalipia shilingi 1000. Unakuta tena lile gunia lile lile umelilipia shilingi 3000 bila kujua. Akija hata mtu wa debe 4 naye anatoa ushuru shilingi 1000. Kwa hiyo mimi naona kwamba nimuombe tu mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa haje na huko Ngarenanyuki. Tulishapeleka lalamiko ofisi ya serikali, lakini wasema sera ya mheshimiwa rais kwamba wale wa chini walindwe, walisema ni kwa mkoa wa Kilimanjaro tu, kwa mkoa wa Arusha ni tofauti na wilaya ya Meru. Kwa hiyo tunasikitika kwamba Tanzania ile ile, lakini unyanyasaji huko sehemu zingine tunaambiwa eti ni Kilimanjaro tu. Nikashangaa Kilimanjaro kwa nini? Na sisi je? Walisema mama akija na mkungu asitoze ushuru, lakini mama akija na mkungu Ngarenanyuki anatoa ushuru. Tunasikitika. Mama akija na kabeji anatoa ushuru. Tunashangaa tunakuona ajabu, maana Kilimanjaro wilaya ya Siha tuko karibu na Sanya Juu, hawalipi huo ushuru, hakuna disturbance kama hiyo. Kwa hiyo mimi namuomba sana mwenyekiti wa mkoa wa UWT haje akaone hadha tunayopata wanawake wa Ngarenanyuki. Tunateseka mno, hatuna wa kutuhurumia sisi. Mheshimiwa Rais ni wa Tanzania wote, lakini ameenda kuwa wa sehemu zingine muhimu. Hiyo Ngarenanyuki na wilaya ya Meru ina maana kwamba yeye sio rais wetu. Hiyo sera yake ya kuwasaidia wanyonge imebaki kwa Kilimanjaro na sehemu zingine, lakini Arumeru Mashariki hususan kata ya Ngarenanyuki tunateseka sana. Kwa hiyo mheshimiwa, ninaomba ushuru wetu tunaotoa hatuna hata choo, halafu choo kilichopo pale ni cha kulipia pia, lakini pia na mazingira ni hatarishi. Hata mama anayekuja na mzigo wa kuni anatoa shilingi 1000. Huyo mama anaenda kuokota kuni porini, haje akauze, bado haje akatoza ushuru. Si maisha ni magumu jamani? Iko wapi basi ile huruma ya mheshimiwa rais? Atukumbuke na sisi huko.